Bongo Trendy TV.
Ricardo, kwenye uzinduzi wa Different Sound ya Barnaba, Diamond aliongea, alisema laiti kama Aslay angekuwa chini yangu mimi ningemsimamia, ningefanya uwekezaji, Aslay angekuwa msanii mkubwa sana. Watu wakazania kwamba Diamond ametupa dongo gizani, kwamba Aslay hakuwa na management sahihi, that why sasa hivi Aslay haonekani tena akifanya vizuri. Do you believe Diamond alitupa dongo gizani ama kweli Diamond ana uwezo wa kumsimamia Aslay afa akazungumziwa kama zamani? Sababu kuna kipindi alikuwa anashindanishwa pia.
Kwani unajua Diamond akiongea kitu aongee kwa kujishaua, yaani anaongea kitu sababu mfano anao. Anazungumza vile sababu mfano wake, kwa mfano mmoja, alikuwa msanii mmoja hapa kati na anakumbuka nani Mavoko. Mavoko before kuja kwetu kwenye ramani ya mziki alikuwa kasha ameyumba. Sio kama kapotea, ameyumba. Akasema acha nirejee zangu kuja zangu Wasafi. Akaja Wasafi. Akaja kwa Diamond Platnumz. Mavoko alirudi katika kasi kubwa sana. Hauna ngopa. Alirudi kwenye nafasi kubwa sana. Kubwa mno alirudi na Mavoko. Nakumbuka kuna show moja hivi ya Fiesta. Nakumbuka walipelekwa wasanii watatu wa WCB. Lakini wakasema tunakwenda na Mavoko kutokana na uwezo uliokuwa nao. Tena wakati huo wasanii walioacha walikuwa ndio wapya. Unajua unamwacha msanii mpya unamchukua msanii ambaye alikuwa wa zamani. Na maana huyo mtu amekuwa na ubora ambao ni mkubwa. Mavoko alikuja pale na followers kama 153,000. Lakini mpaka anaondoka amefika milioni 1 na kutokana na ile fan base aliyoipata kwa yule mtu ambaye alikuwa naye kwa wakati ule. Shamba mzuri. Kwa hiyo anapozungumza jambo anaelewa kwa sababu yeye si msanii, kwa anajua nini akufanyie ili uweze kusaidia. Ndio hiyo nikakwambia kuna wasanii wamekosa ni hiyo tu. Yaani kuna wasanii wamekosa mambo ya kuaminisha watu kwamba washakuwa wakubwa. Sio kuimba tena. Kuna wakati sio kuimba tu. Kuna wakati watu wataki tena uimbe tena. Kuna wakati watu wataka waone lifestyle yako. Ndio mimi nikakupa mfano mmoja tu. Mfano mmoja nimekupa tu. Harmonize katika maisha ya kawaida na ya muziki, yapi ambayo amesisimua sana kwa watu?
And this day Harmonize kwenye mahusiano, Kajala akamfanya hichi, tunamzungumzia wengine, Harmonize na hivi, unakuja juu yake.
Alafu muziki unakuja juu yake.
Diamond amekuwa so mtu wa attention nowadays. So mtu wale mambo mengi kama zamani Diamond na nini, amekuwa na strategic nzuri za kibiashara. Leo naoa watu, what's coming, Diamond anakuja na nini? Kumbe kapewa ubalozi, creativity fulani ambayo anayo. Unafikiri ifikie hatua Diamond aache kuwekeza kwenye mziki sana, abaki kwenye kufanya biashara, kwa sababu pia kwenye biashara watu wamemuelewa?
Iko hivi. Sasa na hii ndio akili ya watu wengi ambao Diamond ambao wengi hawana, yeye anayo. Mfano leo hii mimi si labda mzee wa Kudere, alafu nikaanza sasa kupata riziki, si ndio? Napata wadhamini nini, makampuni yanakuja na share biashara. Ukidharau mzee wa Kudere, kile ulichokuwa nacho pia kinaondoka. Unajua kwa maana gani? Kwa sababu watu hawakufa, hajamfuata Nasibu pale. Hawajamfuata Ricardo. Ile title ndio imefuata yeye. Mzee wa Kudere, bi maana kwamba Diamond Platnumz, ule mziki wake ndio mfanya mpaka makampuni yaje yataka kufanya kazi na yeye.
Okay.
Kwa ukisema sasa niache mziki niendelee, utakuwa ni mtu wa kawaida. Kwa sababu kumbuka wakati ule jina lako katika mziki litakuwa linafifia. Kwa utabaki kuwa ni mtu wa kawaida, mfanya biashara wa kawaida. Kwa kuna wakati utapoteza mvuto. Kwa sababu mpaka wale wamekufuata wewe wafanya biashara, ile title yako ya Diamond Platnumz, ule mziki wako ule, kwamba huyu bwana ni mwanamuziki ana followers wengi sana. Sisi tunataka hii tushare naye biashara huyu. Sasa ukisema mimi sasa niwe busy na biashara kuliko muziki wenyewe, utapoteza mvuto na makampuni hatakuja tena. Kuna collab mnafanya. Ndio tunaongea collab na mimi nanufaika vipi? Kwa sababu wewe ukafanya collab ikawa nyimbo ikawa hit ile, ndio ikaja kumpa mtu utajiri ile nyimbo. Kuna maana wewe umemsindikiza mtu katika utajiri. Sababu mzuri wakati umetumia pale maarifa yako pale. Kwa kwenye hii nyimbo mimi nitanufaika vipi? Nini nitapata? Sababu nzuri ndio watu sivyo kwa namna huko. Kwa na ukija kwa Diamond, ukija na akili ya kibiashara, anakupokea na anakufanya jambo. Mfano watu muona kwa Barnaba hapa, muona Barnaba kabla ya kutoa albamu na baada ya albamu, unamuonaje Barnaba?
Barnaba pakati amezungumziwa sana, alisimamisha mji kwa kiasi fulani.
Acha mji pia.
Pia hata kwenye page yake Instagram unamuonaje before?
Barnaba sasa tunazungumzia international artist, kana katika level internationals.
Umeona? Ndio maana biashara ile. Sasa inawezekana mtu atumia maarifa yake, akili yake kwa gift. Yaani bana, sasa biashara moja wapo mtu kukutengeneza, lakini sio lazima anufaike katika biashara hiyo. Lakini lazima na yeye kuna vitu kidogo yani mnapokaa mzungumze biashara, iwe ya bure iwe ya nini, ya fedha, lakini mzungumze maongezi ya kibiashara, uwe na jambo la kuzungumza na mtu ambalo yani yeye apate CV na yeye upate CV, sio tu mkae mcheze game mfanya nini, hapana, kitu kama hicho.
Fedha lugha moja. Okay. Tumalize na ile hapa swali la mwisho. Ukubwa Diamond, watu wanaendelea kuattack. Kuna baadhi attack ambazo nafikiri unakutana nazo kwa sababu Diamond ni mkubwa, wanaaminika. Ile swali lishakuulizwa Liliome na Nili Romy Johnson kwenye interview na Salama kwamba inaaminika baadhi ya watu Diamond anakuwa mkubwa kwa sababu anafanya vitu vya kitradition sana. Hiki kitu umekutana nacho which sio kitu kizuri. Tumeona zile hustle za Diamond ambazo tumeziona. Kama brother wa Diamond na kama manager Diamond, unafikiri kwa nini wabongo wamekuwa na kasumba sana hii, especially kwa msanii mkubwa au akijaza nchi za watu, kama vile kuna kipindi Diamond anajaza Ivory Coast, unajua ni mara yake ya kwanza kwenda Ivory Coast anajaza. Baadhi ya watu wanamhusisha na imani sio nzuri. Unafikiri kwa nini wabongo wana hii kasumba? Utasikia Alikiba afanye hivyo vitu, Harmonize afanye, Dai atakuwa anafanya sana hivyo vitu, ndio maana ukipita Diamond watu wanasuka wanamfuata, sio bure. Inakukata vipi na unafikiri kwa nini baadhi ya wasanii pia wamekuwa na imani hiyo, kama Baraka Da Prince ashaye kuposti akimwataki Diamond kuhusu imani hizo? Unafikiri kwa nini wanakuwa kama wanapagawa hivi na kugusisha hivi vitu?
Kila msanii ana mganga, wasanii wengi, yani kila msanii anakwenda kwa mganga. Mganga wa shehe anakwenda. Unajua kuna mambo ukiyakataa unakataa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sio nzuri eh? Mwenyezi Mungu anampa mtakaye.
Kweli.
Tena anampa bila hesabu. Yaani awe mbaya awe mzuri, yeye Mungu anafanyaje?
Atoe.
Kuna sehemu anasema wanabulukum bisharri wal khairi fitna, yani tutapa mtihani wa matamu na machungu. Ushafahamu mzuri eh? Ehe. Kwa Mungu yeye unaweza kanafanya njia mbaya akakupa hiyo kwa njia ya kheri na akakupa. Ushafahamu mzuri? Sasa kuna mambo ukiyakataa, kuna amini mganga ana uwezo kumnufaisha mwanadamu kuliko Mungu.
Okay.
Ushafahamu mzuri? Kwa kitu cha kusema kwamba huyu analoga, unaona maneno uchawi, unaweza kumnufaisha mtu kuliko Mungu. Mungu yupo, kwa nini usiamini kwenye Mungu? Mtu anafanikiwa kutokana na Mungu. Unajua kila mtu na Mungu kampangia na maisha yake. Yaani unajua haya tunaisha ni marejeo tu ambayo tunapita. Lakini kila mtu tayari kishapangiwa maisha yake.
Mwenyezi Mungu.
Na Mungu. Kilichobaki ni dua tu na jitihada za maombi basi. Mganga mwenyewe ana watoto. Hana familia mganga.
Nayo.
Mbona amfanyi mwanae kuwa kama Diamond? Kama yuko ni mganga ndo sababu ya Diamond yani kufanikiwa vile. Mganga sana mtoto wake naye awe mchezaji mpira awe mwanamuziki. Basi tuone ile mganga anamfanya mtoto wake naye anakuwa msanii mkubwa. Hapana, ni Mungu, sio mganga. Hata mganga mwenyewe ukienda sometimes kuvunja nazi anakwambia kwa nazi hizi labda Mungu asitaki. Haya sasa hujaelewa hapo.
Utoboi. Na zimefunga zote.
Mganga mwenyewe anakwambia kwa nazi hizi mwanangu labda Mungu asitaki. Kwa nini akwambia vile? Ni njia ziko tofauti. Kuna yani unajua maombi yako tofauti. Kuna wengine ndio kuna shirki afu kuna halali. Mwingine anaamua kumwomba Mungu tu.
Na Mungu ni ruzuku mwenyewe.
Alafu mwingine anaamua kuvunja nazi. Kwa hiyo ukivunja nazi Mungu anakufungulia yeye mwenyewe. Kwa ila njia yako inakuwa ni mbaya. Ukiomba dua Mungu atakufungulia sababu japokuwa umepata njia ya halali. Kwa hiyo Mungu ndo anayetoa riziki hizi. Na Mungu ndo anayepanga kwamba mtu awe huku asiwe huku, amfikie asimfikie, ni Mungu. Yaani riziki ya mtu ilivyo hata ufanye nini, ikiwa yake ni yake tu.
Okay.
Shafahamu? Kwa hiyo ni maneno. Na maneno yao kwa sababu gani? Kuna mambo matatu. Watu wengi ndio huwa wanashindwa kutambua haki. Mambo haya matatu. Kwanza chuki. Na katika haya matatu kwa 70% chuki ndio zimejaa katika nchi hii. Yaani watu wanachukia sana. Yaani watu tulivyo sisi, kila mtu anavutia chake, yani anavutia kwake. Yaani sisi toka tulivyokuwa wadogo. Ukiuliza leo mfano, sisi tunasema kama mko 10. Ukiuliza bana, ukiwa mkubwa unataka uwe nani? Utasema nataka niwe rais, nikusaidie mamangu. Sio nisaidie nchi yangu, nikusaidie.
Mama yangu.
Umeona kasumba hiyo?
Kwamba tena mtoto anachuki anatadili na familia yake tu.
Yaani ndio toka tulivyokuwa wadogo, tofauti na wazungu wenzetu. Wazungu wenzetu walivyo, mtu akiwa labda na kitu Bana, mimi nataka ni mchaji mkubwa. Hivi fanyaje? Nisaidie nchi yangu. Nisaidie nchi yangu ehe. Sasa ndio maana unakuta wazungu ni ngumu mzungu kumpinga mzungu mwenzie, kwa sababu hii ni ndoto ambazo nafikira toka akiwa mdogoni kuisaidia nchi yake. Sisi toka udogoni tumeumbwa kwamba mtu anataka nisaidie familia yangu.
Ricardo Momo, asante.
Nisaidie familia yangu. Kwa hiyo ukiona mtoto mwenzio au mwenzio amenufaika, lazima ikuume, kwani sikuwa mimi kawa yeye.
Atakuwa mwanga yule, sio bure, anaroga sana yule.
Ndio sisi tuko hivyo. Ndio maana katika mambo matatu hayo, mojawapo chuki. Chuki lina 70%. Pili, wenyewe wanasema hofu. Yaani kuna mtu anaogopa, sie nikamsifia Diamond anajua hapa. Wakati mimi mshikaji wangu Alikiba. Ushafahamu vizuri eh?
Kuna kipindi Mr Blue imeweka kwenye shida hiyo, alimposti Diamond, watu wakasema, huyu mama ali nini?
Maana hiyo nini hiyo? Hofu. Tatu, mapenzi. Mbona kama mimi nikashindwa kutambua haki kwamba fulani bwana, fulani sasa hivi anafanya vizuri. Kwa sababu ya mapenzi tunampenda Diamond. Mambo yao matatu. Lakini kubwa katika matatu, 70% chuki ndio zimejaa nchi kuliko mapenzi na hofu. Ndio maana unakuta mtu anaweza kufanya jambo zuri watu wakalipinga. Ndio katika maneno yangu niliyosema, nchi ukiona unasifiwa jiangalie mara mbili nchi hii. Kwa sababu wanasifiwa wote ndio watu waelewelewi. Kwa hiyo ndio kibao wanasifiwa hii.
Kama Mandonga wewe.
Sio unaona ndo kawa ipo hit. Sasa naeleweka. Sema ndio nchi, yani jiangalie mara mbili.
Kwa nini wanasifia?
Kwa nini nasifiwa? Yaani nchi ndio iko hivyo, yani iko tofauti tofauti. Na wale wote ambao wanaipondwa ndio waliofanikiwa.
Kwa hiyo Mwakinyo anamponda kisha kusema milioni 400 yake iko pembeni.
Wale wote ambao wanaipondwa nchi ndio wanayefanikiwa. Kwa sababu gani? Ndio tunaingia katika chuki. Na muda mwingine watu sio kama wajui ubora wako, bali wanaweza kumtumia mtu kama fimbo kukuchapia tu wewe. Kwamba fulani mwezi wewe. Sasa huyu anaambiwa fulani ya mwezi, mtazame mbingu na ardhi. Lakini ni fimbo tu, mtu anakuchapia tu fulani mwezi fulani wewe. Kwa maana kukera tu. Unatuudhi naye bwana wewe. Kila siku uimbe wewe tu vizuri, unajua zile iko hivyo.
Naiba bwana. Okay.
Kwa ndio maisha ya nchi.
Okay.
Lakini toka nini imetengenezwa toka udogoni mwetu. Watu kupenda kuvutia kwao kuliko kwa wenzao.
Ubinafsi, selfish. Okay.
Ni mfunge tunakusema kwamba ahiba linasi ma tuhibbu linafsika. Ipendelee nafsi mwenzio kama unavyopendelea nafsi yako. Hayo maneno ya Mtume.
Okay.
Sasa sisi Watanzania wengi hatuna hii. Sisi tuna ahiba linafsi tu, ahiba linafsi tu.
Binafsi. Kwangu ni kwangu tu.
Kwa hali nzuri hakuna. Lakini mbona ni ushirikiano nyinyi watu blog kidogo, mnashikana mic pale, mnashare kidogo kamera zile, mnapeana material. Safi sana.
Okay, sawa.
Jambo zuri.
Sawa Ricardo, mimi nakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Bwana alikuwa ni Ricardo Momo, mzee wa kudele kabisa. Za ndani nipigane story mbili.
Bongo Trendy TV.